Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa nikiwa pamoja nanyi katika asubuhi ya leo hapa kwenye Holly PUB katika muda huu ambao tuko hapa. Wandugu wapendwa, ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi, ili kwamba tupate kuendelea kuwa kabisa. Justin Bitakwira ameendelea kusema mambo makubwa kabisa tena makali ya kusema ya kwamba eske réellement Assemblée nationale ya Iran inaweza kukutana na kufanya kikao kikubwa ya kulomba vita wakati ambapo biko agressés kule Iran, ama wao wanapigana zaidi sana. Mais sisi hapa assemblée inachunga seme ifanye nini kusudi idéclare kama vita ikuwe tu, hmm? Juu inaonekana kama avion za Rwanda ziko zinaendelea kupiga kutoka Rwanda zinakia piga Mkongo mchana na magharibi, wako wanakuya kuma position za wazalendo wanapiga kabisa, ila wazalendo wako wanaziona wanapita, wanajua gisi ya kujificha, hmm? Yaani kuna maavion zenye ziko zinatokea kule ngambo za Rwanda kule zinakia piga Mkongo. Ndio watu iko najiuliza eske kusudi kukuwe déclaration ya vita fasi yote il faut ile assemblée kwanza ikutanane. Eske ingilikuwa assemblée ya Irani njo biko wanapiganisha hivi wala ya kule nafasi ingine, kama bangelichunga ile ma accord ya ma assemblée ama vitu ya nini na nini, hmm? Donc bakongole inafaa tunakuwa macho na tukomale ngambo ya kivita na ni kitu ya mzuri sana. Lugushwa Mapale pale kukimbangu ya Mapale masasi mengi sana kabisa ambayo wazalendo wa mzee Nyakiliba pamoja na nani na pamoja na wa FARDC wanaendelea kabisa kupigana masasi mingi sana, karibuni 2 heures zita biko wanapigana masasi pale Kimbangu, na hapa ni Lugushwa ngambo za Mapale huko kabisa. Ilikuwa ni opération tutoshe mabarrières na mabarrières kabisa imeleta shida kabisa katika hii mtaa wa Lugushwa. Barabara ya Lugushwa iko mu mabarrières ya mingi sana, ilikuwa mabarrières inafika karibuni mu ma 27 barrières mufasi moya. Donc unakutana unatoka hapa upiga kolose kama unakutana barrière pale, upiga kolose kama unakutana barrière pale, ile mabarrières yote imetoshewa. Donc kupunguza kwa mabarrières ni kitu ya lazima sana, sababu iko inatesa population. Lugushwa hakuna vita, Lugushwa hakuna M23, Lugushwa kuko bazalendo, kuko gouvernement, kunapasha kuwa amani. Tunatia pole yetu kwa watoto wa Lugushwa, Mapale, Makalanga, kuprojet na mali pote kote. Tunatia kabisa pole kwenu nyinyi ambao mulikumbwa na hali ya masasi ile, tunawaambia kama ni pole kabisa. Batoto ya Lugushwa, mutie akili yenu fasi moya. Naona calme inaanza kurudia hata huko Lugushwa, na ni kitu ya maana sana wakati ambapo unatia akili yako fasi moja. Lugushwa ni crepidement ya mabali ndio ilikuwa inalia kabisa. Ngambo za Kavumu, Kavumu nako kabisa ilikuwa ni masasi, ni masasi, ni masasi ngambo za Inera, na huku kabisa inaonekana vitu vinakuwa matata kabisa. Ni kusema wazalendo pamoja na wa M23 walikuwa wamepigana ngambo za Kavumu huku, na inaonekana kabisa kama détermination inakuwa kati ya wazashu. Tunashukuru sana wazalendo ambao wote wanaendelea kujitoa kwa ajili ya kupigania nchi na kufanya yaliyokuwa mema ndani ya nchi yetu. Ni kitu ya mzuri sana kabisa.
Justin Bitakwira na lapa anasema hakuna mtu mwenye atafika tena Uvira. Anasema hakuna M23 mwenye atafika tena Uvira, na akifika Uvira manake anatafuta sasa problème na batu yote. Lakini Justin Bitakwira tena anauliza, anasema eske réellement, Justin Bitakwira anauliza hivi, aseme eske réellement assemblée ya Irani inaweza kutanana juu ya kupigana muvita ya agression ama inaweza tupigana mara moya, ailombe mpaka ya maassemblée kule mairani kule kwenye mavita ziko za bazungu? Mais koma mkongo tunjo shie njo tunapendaka vitu ya kuongea ongea maongezi ongezi olie kwanza tukue mtu mmoya kwa mfere ya mabele, kila mtu kulwake na kila mtu anapenda aongeongee. Oh, tuongee kwanza, oh, inafaa tufanye dialogue, oh, inafaa nini na nini. Ile mabitu inachokesha sana kabisa, eh? Donc il faut que shie bote tushimame kwa umoja, na itakuwa ni kitu ya lazima sana kabisa, wandugu wapendwa, itakuwa ni kitu ya lazima. Donc ni kusema bitu biko binenda kabisa njo pali pazuri. Bitu biko binenda, bitu biko binenda mali pazuri kabisa. Donc Lugushwa ilikuwa ni matata, masasi ilikuwa na mabombe zilikuwa, donc ilikuwa ni hatari sana. Wazalendo walipigana pamoja na FARDC huko Lugushwa. Na hivi vitu hatupendi kabisa vitu ya make, hakuna ingine façon yenye tunaweza fanya kusudi hii mabarrières ziishe, isikuwe mavita juu mwile mavita kuko ba victime, population inaweza kuwa victime ya ile mavita. Alors nous tulisema il faut société civile pamoja na FARDC na wale wazalendo bako wanekala fasi moja wapatiane mawazo juu ya kutosha ile mabarrières na kuitosha kusikue ikwe oda, isikue vitu ya kubembelezana, hapana, parce que ile iko vitu vinalumiza sana population. Il faut société civile pamoja na FARDC na wazalendo waikale waangalie gisi gani banaweza tosha ile mabarrières bila masasi, bila kupigana, na ikue orders, ikuwe kitu kenye kikwamo shurti, ikuwe shurti ambayo imetolewa, Kusema mabarrières zenye ziko hapa na hapa na hapa ziondoke. Ile inaweza kuwa mzuri sana, na bale batu ile mabarrières banaandikiwa kama bwana, mabarrières zenu zinatakiwa kutoka hapa kwa siku fulani. Donc inaweza kuwa mzuri sana, lakini ikishakuwa mapigano sasa, ikishakuwa mapigano itakuwa ni hatari sana. Bazalendo ya Nyakiliba banasema kwamba FARDC ilibanyang'anya mabunduki yabo. Donc FARDC ilikuya ikaba désarmer, mukuba désarmer njo balianza pigana sasa masasi, njo bale wenye balikuwa biko na bangali na masasi banakatala, abatatia masasi yabo, abatatia mabunduki yabo chini, bakanza pigana. Na waza ilikuwa vita ya kubomola mabarrières, haikukuwa vita ya kudésarmer batu tu. Hapa nako inabidi tutakuwa tunaongea ukweli. Ilikuwa opération ya kubomola mabarrières. Sasa hii kubomola mabarrières haiko vita ya kudésarmer basoda benye biko pale, juu munaweza leta problème ingine kushie bacivils. Wakati ambapo munaleta fuyo yenu, bacivils banakwaka biko banapita, donc ni ba innocent mubyenu. Alors wakati nye munaanza nyang'anya basoda yenu tena mabunduki, hapa inaonesha kama muko munatafuta sasa fuyo. Na hapa wakati munaanza fanya ile fuyo, niliona vijana wa Nyakiliba banavala vifua wazi, batoto biko pembeni yabo na biko na mabunduki. Sa vile huyu mtoto mwenye niko naona hapa pembeni, huyu mtoto mwenye mimi niko naona hapa pembeni anaweza patwa na bali, anaweza patwa na lisasi, eh? Yaani wakati biko wanafanya hii mafuyo yabo hivi, inabidi kabisa muwe mbali na watoto. Zaidi ya pili, inabidi kabisa kusikilizana, ndio kitu ya lazima.
Hapana kuya tu una désarmer batu, nayo haiko mzuri. Bazalendo na nyinyi, wakati munaambiliwa commandement inatoka kwenye inatoka, lakini iwe commandement yenye munajua kama hii commandement iliongelewa, eh? Wakati munaambiliwa, mkuwe tayari kusikia, mkuwe tayari kusikia kabisa, wazalendo, hmm? Hii ni kitu ambayo tunaweza kuambiana ili kwamba tuangalie eske réellement vinye viko vinapita kwetu ni kitu gani, eh? Donc vinye viko vinapita ni kitu gani? Huku Lugushwa ilikuwa ni masasi ku masasi, mimi nakwambia ilikuwa masasi ku masasi. Kama mimi nasema bongo, batoto ya Lugushwa biko pale, batuandikie kumtandao, sema iwani kono mboko nasema bongo, ilikuwa ni masasi ku masasi, hmm? Lakini najua kama Parco iko pale, société civile iko pale, FARDC iko pale, bakwe banaita ule mzee Nyakiliba, bamuite bamwambie wane ima barrière yako biko hivi na hivi na hivi, sur order inafaa inatoka kusudi kusikwele kutumia nguvu na nguvu yote tuko tunaimaliza kusisi kwa sisi kuliko nguvu yetu tuimalize kwa kupigana na adui, tunaenda kuimaliza kwa sisi kwa sisi. Unaona kama na batoto biko pale, hii vinanisumbua sana, kuona mtoto yuko pale, muko munapigana na mabunduki mikono, naona kabisa haiko vitu ya mzuri. Hii ni kakomba kambaya sana, sababu kanalumiza kabisa roho, na hapa inakuwa ni danger kabisa. Wandugu wapendwa, tunashukuru sana kwa siku ya leo kabisa. Tunasema asante sana kwa sababu muko pamoja nasi, nyie njo pendekezo letu, nyie muko pendekezo letu kabisa. Waweza kuponda subscribe na kufanya share kabisa. Hii ni chaîne yetu nyipya ambao kabisa tunaendelea kupandisha ili kwamba tupate kufikia sauti kubwa. Najua ile kabisa, hata adui aje mara saba atapigwa tu, sababu tunajua kama kila kitu chote kiko na wakati yake. Les hiboux qui sont aussi au service de la nation, Moto Fire. Petit Nanga alifanya erreur ya kuattaquer Congo. Bonne bataille. Hmm? Bataishia huku, bataishia huku kabisa. Dawa ya moto ni moto, dawa ya M23 ni mzalendo na hiboux, njo madawa za M23 zile. Donc ni kusema kwenye hibou iko mzalendo, M23 inatetemeka. Hey, mimi nakwambia ni hatari, ni hatari kabisa, ni hatari. Wazalendo wanasema tuko na shika polepole hapa Bukavu kabisa na Goma. Objectif: assurer la sécurité de la population et d'arrêter la balkanisation. En tout cas, hii ni wazalendo kabisa ambao wanasema hivi kabisa. Quand il s'agit de défendre la patrie, on ne blague pas kabisa, hakuna mablague, hakuna mablague wakati ambapo inahitajika kwamba ikuwe kugomboa nchi, hmm? Car nous ne voulons pas de désordre dans notre pays. Hatupendi machafuko ama masumbufu hapa kwetu kabisa, hmm? Général Kamama à la plaine de la Ruzizi, tout prêt à défendre la patrie. Général Kamama anaonekana nawe akiwa kabisa huku pamoja na Meshake, hein, en tout cas mu plaine de la Ruzizi. Nous sommes en direct depuis plaine de la Ruzizi Kamanyola. Le général Kamama et Makanaki sont sur terrain pour assurer la sécurité du pays. Donc Général Kamama pamoja na Meshake na Makanaki, force spéciale kabisa wanaendelea kuzuia adui kuendelea mbele. Naona kabisa siku mingi nilikuwa simuone ndugu yangu Makanaki Kasimira John, mais leo mimi namuona anteni antuke iko najikamata ma selfie, tunamwita mashini gani komando ni Che Guevara.
Huyu ni Che Guevara kabisa. Makanaki Kasimira John anaonekana Uvira hapa mu Plaine de la Ruzizi kabisa, akiwa kabisa na chaîne machine gani, akiwa pamoja na escort wake wakiwa katika mapambano huko kabisa. Na ye anasema et voilà, ajalala na hata sinzia. Batu mingi walikuwa wanazania kama Makanaki amesha kimbia, ndio walikuwa wanasema sema Makanaki alikimbia, Makanaki iko Burundi, alikimbia, alienda Bongo. Makanaki hajakimbia, iko tayari kabisa na anakuya kwa kupigana tu. Donc ni kusema yeye alisema maneno mingi haiko njo kutenda, matendo ni lazima ionekane kuliko maneno. Njo Makanaki ule alisema vile, aseme inafaa matendo ionekane kuliko maneno. Na hapa kabisa tunasema hii ni kweli kabisa, lazima maneno iwe kidogo, matendo iwe mengi. Et voilà le général Makanaki Kasimira John bien arrivé et bien armé, prêt combattre les rebelles du Rwanda. Donc unaona kama ni hatari kabisa. Ah, tena nakupendeza ndugu yangu. Ni vizuri kabisa wandugu wapendwa, tuendelee tu na makala yetu ya habari, ila ponda subscribe ili kwamba upate kuyua jinsi mambo ilivyo. Parki ya Inera wa garde park wanasema ya kwamba nyama ziko zinakimbia na watu wa mingi sana wanakimbia ambao walikuwa kungambo ya parki huku. Donc nyama ziko zinakimbia sababu ya masasi ya hapa na hapa, na wanasema kama M23 iko inataka ingia ikamate ile manyama ibebe kwabo, donc ni kusema ibebe Rwanda. Na hapa unajua Inera iko labo ya ba anglais, iko labo kabisa ya manyama yenye inakuwa kama iko na recherche ya mingi sana. Alors njo balisema inafaa bachunge ile laboratoire juu mule muko mabitu yenye ikipatikana directement Rwanda itainuliwa kabisa kwa habari ya visite ama tourisme. Donc ni kusema muinera muko ile laboratoire ya Inera iko ya pili mu Afrique. Donc ni Afrique du Sud kisha ile laboratoire ya nani ya Inera. Donc njo maana wanasema inabidi kuchunga pale sana na hapa kabisa ni ya lazima kabisa bale ba garde park wanaambia ba FARDC kushusha majeshi yao pale ili kwamba wachunge ile laboratoire ya Inera. Ni kitu ya mzuri sana ya, ni kitu ya bien sana, inabidi wachunge kwetu, wachunge mambo kabisa. Wazalendo wanaendelea kusogea mbele katika uwanja wa mapambano hapa Chivanga, na Chivanga ni yulu ya miti, wanaendelea kubloquer pale kabisa. Adui anakosa njia ya kupanda Bunyakiri, donc adui anakosa njia ya kwenda Kalonge, Bunyakiri kule anakosa njia kabisa. Na hapa vitu iko matata kabisa, ndugu zangu, tuendelee sote kwa pamoja kabisa, tutashinda. Tuwe na matumaini ya ushindi, sababu ushindi ni wetu na ushindi utaonekana tu vipande vishuke, eh? Vipande vishuke, ushindi itapatikana tena mzuri sana. Waibu pamoja na wazalendo wanaendelea kabisa kufanya kazi ya mapambano katika maeneo ya Walungu. Walungu kulisikilikana nako masasi mengi sana hapa ngambo za Tubimbi, na wazalendo pamoja na FARDC waliendelea kusonga mbele kumchapa adui vizuri sana kabisa. Na hapa tunamshukuru Mungu sababu Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi katika mambo yote.
Ndugu wapendwa, tunaendelea kabisa kuwaambia kwamba waweza kuponda subscribe, kuangalia video yetu uimalize, ni kitu ya lazima sana, ni kitu ya lazima. Acha tusome message ya watu wawili ambao wametuandikia katika mpango wetu wa message. Tunakuwa na Aline Ndahayo anaandika anasema, Kolomboka, merci kwa habari. Tunakuwa na Didier Bianga anasema bonjour, na ni kitu ya mzuri sana. Tunakuwa na Ale Stefan anaandika anasema, kwa nini wazalendo hawawezi kuwa wakisikilizana na wenzao? Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana na Mungu awe pamoja nawe. Asante.